Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, Dr. Tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na B Levo Ba, fundi majumba Baba Levo. Baba Levo ameweza kuandika ujumbe mrefu hapa kwenye page yake ya Instagram ambao umeweza kushtua mastaa wengi sana, wakajiuliza kulikoni, nini kimetokea kwa Baba Levo? Nini kimemkuta Baba Levo? Anataka kufanya nini? Unajua zile, huenda ni Bongo Movie wamemwandama kiasi kwamba imefikia hatua sasa anatamani kukimbia nchi, eh? Unajua tunafahamu juzi kati hapa aliweza kuita Bongo Movie nyumbu, na baadhi ya Bongo Movie wakawa wamekuja juu kama kina Yusufu Mlela, kina Duma, walikuja wakaongea kwamba huyu jamaa hujielewi, vitu kama vile. Kuna watu wakasema kwamba wewe mwenyewe unalelewa, unamsifia mwanaume mwenzako aweze kuishi, leo hii unatuongea sisi Bongo Movie. Kwa hiyo huenda vitisho vimeendelea, ikafikia hatua sasa anaona bora akimbie nchi ya Tanzania aende mbali. Ameweza kuandika ujumbe mrefu hapa kwenye page yake ya Instagram akijaribu kuwataarifu watu, ndugu na jamaa, kila ambacho kinaendelea kwa sasa kwa upande wake. Naona hapa kina Roma Mzimbabwe amejitokeza, tunafahamu Roma naye pia hayupo Tanzania, ameshachomoka, yuko zake Marekani. Huenda kwa sababu ya figisu ambazo alikuwa anazipata pia. Huenda Baba Levo naye akamfuata akawa ni Roma wa pili baada ya hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye bana ameweza kupost emoji za kuonyesha na hasira sana, amechukizwa. Huenda ni message za vitisho. Unajua kuna zile message unaweza kutumiwa kwamba kufikia kesho saa 4 sitaki nikuone. Kwa hiyo unajikuta una panic, unasema da, nenda wapi? Alafu unakuta message imetoka kwa mtu mzito, mtu mkubwa. Unasema sasa kama huyu kaniambia hivi, na ukiconfirm kweli ukakuta ndo yeye kakutumia message, lazima kidogo upanic, uanze kuishi kwa wasiwasi, naenda wapi mimi? Naenda wapi? Nimeataka mwenyewe. Umeona sasa Baba Levo baada ya kuposti hizo emoji za hasira akiwa amechukizwa, ni emoji tu, alafu yeka ukiangalia background ni nyeusi, akaja akasema kwamba acha tu niondoke kwenye hii nchi, acha tu niondoke kwenye hii nchi, hata wiki moja tu inatosha. Akaweka emoji ya kuchukia, akasema nahama nchi kwa siku 7, nahama nchi kwa siku 7. Huenda kuna vitu ambavyo vimemkuta, ndio maana amefikia hatua, hatujui sababu ni nini. Huenda baadaye atakuja tuelezee ni nini kilichomsibu mpaka anasema kwamba ahame nchi kwa siku 7. Anaenda wapi? Mimi na wewe sijui, hatujui. Wa kwanza kabisa hapo comment alikuwa ni Roma Zimbabwe, akaja akasema kwamba kabla hujaondoka baba, mambo ya kukufata nchi za mbali hapana. Okay, anamwambia kwamba kabla hujaondoka baba, mambo ya kukufata nchi za mbali hapana. Huyu akasema kwamba kama unaenda na ndege mjulishe Majaliwa, atakuwa mwokozi wako. Kwa sababu Baba Levo hizo zinakuwa ni siku 5 na wiki ina siku 7. Mbili ni nyingi, njoo kwetu. Okay? Kwa sababu Baba Levo, kwani shida ni nini? Unataka kuchomoka unaenda wapi? Sasa mambo ya kusafiri safiri na ndege hayo, shauri yako. Wanasema kwamba uwi viva Roma, anataka kufuata uliko huko Marekani. Unasema kwamba umetengeneza siku yangu Baba Levo, unataka kwenda wapi kwani mzee? Rinex Mjeda akasema kwamba unaenda wapi bwana wewe? Labda kwa majirani zetu kule, lakini sidhani kama una sehemu nyingine ya kwenda nchi za nje. Labda kama ni Burundi unaweza kaenda, lakini sio nje ya nchi kama waliko kina Roma, waliko wengine wasanii wakubwa kina Baba Levo wenyewe, labda anaweza kaishia Kenya akarudi, akaenda Uganda akarudi, lakini sio kwenda kwenye nchi za watu. Huyo ni Linex Mjeda. Wasema uache mdomo mwananchi, tatizo domo ni refu sana bro. Acha kukute. Inaonekana kuna sehemu kama amekutana na kitu kizito sana, ndio maana anasema hivyo, anaenda anaondoka zake, anaenda Zanzibar sijui wapi. Wewe mwingine sio kwamba Baba Levo, kipi kimekukuta hadi unasema unataka kuondoka mzee? Unasema kwamba Mwijaku atafurahi sana endapo utaondoka, maana ni adui yako na hakupendi. Huyu anasema kwamba nenda mzee, nenda kabisa, hatukuhitaji, maana una ujinga mwingi sana mzee baba. Unasema tutakumisi sana Mwijaku endapo utaondoka. Sio Mwijaku, Baba Levo. Unasema kwamba malizana na kesi yako kwanza, wanafilamu wameamua utalipa tu faini ya kuita wao nyumbu. Wanakwambia umalizane faini na hao watu kwanza, halafu mambo mengine ndio uongee, la sivyo utateseka huko unakokwenda. Unasema kwamba kwa hiyo Mwijaku abaki na nani wa kusumbua taifa hili jamani, atakuwa mpweke sana. Unasema kwamba wewe si shoga wa Unasema kwamba umekoswa hela au vipi mzee? Unataka kwenda wapi ili iweje? Unasema kwamba vipi umechoka kulelewa watoto wako? Kwa sababu Bongo Movie wamekuchefua mzee, lazima ukubali. Utawahitaji wenzako nyumbu wakati wewe mwenyewe unalelewa na simba. Lakini Baba Levo anakuambia kuna shida gani kumtegemea Diamond? Kuna shida gani yeye akimtegemea Diamond kwenye mziki wake? Kwa sababu ni mwamba ambaye kafanikiwa kwenye mziki, ni mwamba ambaye ana pesa, kwa kumtegemea haoni cha ajabu chochote. Unasema kwamba twende wote tusimsahau Majaliwa, lakini unasema na uchawa umemwachia nani kwa hizo siku saba ukiondoka ukaacha nchi peke yake, uchawa unamwachia nani? Sasa mwana kulitafuta mwana kulipata, unataka kukimbilia wapi wakati Bongo Movie wameamua walipe pesa? Kwa sababu tu Makonde anatania ile sio mimba ni shibe. Wameondokana hata Makonde ndo kahusika, anataka amkimbize Baba Levo nchi hii. Nasema naomba kama hutojali ni for, anasema kwamba wewe kaa hapa hapa. Nasema na Diamond ataenda naye, maana ukimwacha utaenda kufa njaa kule. Nasema kwamba nakuaminia wewe wala hakuna vilandage wanaoweza kukupa shida. Kiswahili kigumu. Unasema kwamba hamna kaka Baba Levo, ukienda nchi inakufa, wewe baki hapa hapa. Baba Levo upigike manja huko mwishowe ufe. Hamna bana, usiende. Unasema kwamba Baba Levo nenda wapi wewe, huna pa kwenda, acha kutufanya sisi ni wajinga, tunakujua hauna mbele wala nyuma mzee baba. Unasema kwamba au Mondi amekufukuza nini? Maana hueleweki. Lakini nisha kusema kwamba endapo Diamond siku akisema kwamba hamtaki, ataenda kwa Mama Dangote atalia sana. Akitoka kwa Mama Dangote ataenda kwa mashehe, kwa mapadri atalia sana pia, atabembeleza mno ili aweze kusamehewa na Mondi, kwa sababu ni mtu ambaye anamtegemea kwa asilimia kubwa sana. Wasema uende wapi mzee baba, chawa mkubwa wewe. Unasema kwamba au uenda wanasema kwamba Bongo Movie hao wanakukimbiza nchi. Wanasema kwamba vipi unahamia Burundi au utaweza kweli? Maana unategemea ugali wa Mondi, halafu utakapohama utaishije sasa mzee baba, kama kweli unataka kuchomoka? Nasema utawezaje kuendesha majukumu yako ya uchao ukiwa nje ya nchi, Baba Levo, kwa sababu tunakutegemea kama asanteni sana ndugu wa Tanzania kwa kuonyesha upendo wenu wa dhati kwa mdogo wangu Majaliwa Jackson aliokoa watu katika ajali ya ndege. Watu wanatembea na fursa. Baba Levo, najua hauna ujanja, hauna pa kwenda. Kwa hiyo kaa tu kwa kutulia. Mzee, hauna ujanja, kaa kwa kutulia tu.